Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea listi ya wasanii the way ambavyo wameperform kwa mwezi huu hapa. Yaani huu ni mwezi wa tano kama unavyofahamu, lakini mwezi uliopita, sasa nazungumzia mwezi wa nne, kuna listi ambayo imetoka ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwezi huo wa nne. Na hii listi bwana, wametoa listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa views. Umeona eh? Kuna page inaitwa Charts Data ambayo yenyewe wanafanya analytics na kukusanya detail kuhusiana na listi ya wasanii ambao wamekuwa wamefanya vizuri kupitia platform tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti kama vile comedy, lakini pia vile vile kuna media. Umeona bwana eh? Lakini kikubwa zaidi ni kwenye upande wa wasanii, na hapa wasanii bwana wanalenga wasanii wote, yani upande wa wasanii wa Bongo Flava na pia vile vile upande wa wasanii wa hip hop. Sasa kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava listi imetoka na ZUCHU ameitumia ile listi kumtupia tena jiwe lingine Harmonize. Yani ameitumia hii listi ZUCHU kwa ajili ya kumsema, kumponda Harmonize. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi bwana kuna kabifu kanaendelea chini chini, yani low key kati ya ZUCHU, Harmonize na Posh Queen, na bifu hili ni kutokana na kwamba Harmonize alimsema au alimcheka ZUCHU baada ya kutimuka au kuondoka kwa Diamond, na hii ilisababishwa na wivu wa kimapenzi wa ZUCHU baada ya kumwona Diamond amempandisha ex wake jukwaani ambaye anafahamika kwa jina la Sara. Umeona siku ile ya Kilimanjaro, ya Serengeti, show ya Serengeti Bite, inaitwa Bite Vibes, ambapo wakati Diamond anaperform wimbo anaenda kamwambie bwana, alimpandisha mpenzi wake wa zamani Sara, kitendo ambacho kilimuuma ZUCHU, na inavyosemekana pia vile vile backstage alikuwepo Tanasha. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi kweli kweli. ZUCHU akaona hizi dharau, fedhea, akaona bora atimue. Harmonize akamcheka kupitia ukurasa wake wa Instagram, akamtupia dongo. ZUCHU akajibu na kumwambia Harmonize koma. Sasa leo kuna katika hizi listi pia Harmonize ametupiwa tena kijembe kingine kutoka kwa ZUCHU baada ya Harmonize kuonekana kama vile ameshinda baada ya Poshi kuingilia kati alivyohusishwa na ZUCHU, akaja akamchana ZUCHU kwamba mwili wake wote ni sawasawa na kalio lake moja la kushoto, kitu ambacho kikaibua mjadala mzito na watu wakawa wanamcheka ZUCHU. Sasa ZUCHU leo bwana amejaribu tena bahati yake kwa kumtupia kijembe Konde. Naona bwana. Kwa hiyo hapa kuna listi. Ngoja kwanza nikusomee listi, alafu nikusomee listi pia ya wasanii wa Bongo Flava the way ambavyo imetoka kwa mwezi uliopita kutokana na ukilinganisha kulingana na performance ambazo zimetokea kwenye upande wa jumla ya views ambao wamewapata huko YouTube. Umeona eh? Alafu nitakwambia the way ambavyo tutazungumza pia kuhusiana na the way ambavyo ZUCHU ametumia listi hiyo kumsema vibaya Harmonize na mashabiki wamezungumzaje. Kwa hapa kuna listi ya wasanii wa hip hop ambapo ni top 10 kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 ni Mwana FA akiwa na views 209,000. Namba 9 ni Roma akiwa na views 228,000. Namba 8 ni Joh Makini akiwa na views 249,000. Namba 7 ni Professor J akiwa na views 306,000. Namba 6 ni Stamina Shoro Bwenz akiwa na views 353,000. Namba 5 ni AY Master akiwa na views 394,000. Namba 4 ni G Nako akiwa na views 468,000. Namba 3 ni Mr Nay akiwa na views 512,000. Namba 2 ni Billnass akiwa na views 1,009,000. Namba 1 ni Darasa akiwa na views 1,200,000. Hiyo ni listi ya views huko YouTube. Sasa listi kubwa ambao wasanii hawa waga wanavunjaga rekodi ni upande wa wasanii wa Bongo Flava, ambapo katika hii listi bwana, namba 10 ni Nandy akiwa na views 4,900,000. Namba 9 ni Alikiba akiwa na views 6,600,000. Namba 8 ni Mbosso akiwa na views 6,700,000. Namba 7 ni Marioo akiwa na views 6,800,000. Namba 6 ni Jay Melody akiwa na views 7,700,000. Namba 5 ni Jux akiwa na views milioni 8 kamili. Namba 4 ni Harmonize akiwa na views milioni 10,800,000. Namba 3 ni ZUCHU akiwa na views milioni 13,100,000. Namba 2 ni Rayvanny akiwa na views milioni 21,800,000. Namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 51,400,000. Umeona bwana, milioni 51,400,000, huyo ni Diamond Platnumz. Sasa hii list bwana, ZUCHU kaichukua, kaipiga screenshot. Umeona? ZUCHU bwana kaichukua hiyo listi, kaipiga screenshot.
Maana hapo ukiangalia ukizungumzia top 5 hapa kuna Jux, alafu Harmonize, ZUCHU namba 3, Harmonize namba 4, Rayvanny namba 2, Diamond namba 1. Kwa hiyo ZUCHU amemzidi Harmonize. ZUCHU ana views milioni 13 na laki 1, Harmonize ana views milioni 10 na laki 8. Kwa hiyo ZUCHU amemzidi Harmonize kama views milioni 2 hivi, kitu ambacho kimemfanya ZUCHU aitumie hii listi na kumsikitikia. ZUCHU bwana katumia hii listi alafu amemsikitikia kweli Harmonize. Amepost hiyo list katika Insta story yake alafu akaandika kisturi, alafu akaweka pale emoji za kucheka, alafu akamalizia yani kama vile ni aibu kwa Harmonize kupata views hao na kuzidiwa na ZUCHU. Harmonize ameshuka mpaka namba 4. ZUCHU na Rayvanny wamempita, Diamond akiwa yuko namba 1 akiwa anaongoza gurudumu la views YouTube kwa mwezi wa 4. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo kutokea ni kwamba wadau wamekuja kuweka maoni yao, page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hili. Bwana, kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana eti kisturi ZUCHU bwana anamchokoza tena Harmonize. Umeona? Kwa hiyo wadau wanaona kabisa kwamba ZUCHU bwana anautaka tena ugomvi kwa mara nyingine na Konde Boy. Umeona? Na sasa hivi sasa amerudi kwenye upande wa namba, na Harmonize alikuwa hajasema chochote, lakini bila shaka tunavyomjua Harmonize atajibu muda si mrefu. Umeona bwana. Lakini wadau pia wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na kitu ambacho amekifanya ZUCHU kumcheka Harmonize kwamba amepata views wachache. Huyu hapa anaitwa Zainab Hussein Shahibu, anasema kwamba bwana, kama Harmonize ni kisturi basi wewe ni kigoda, kwa sababu wote mpo sawa. Sababu huyo ZUCHU pia ana urefu gani? Na yeye pia asituchoshe. Kwa mtu hapa anaitwa Zainabu amekuja ameandika kwamba ZUCHU apambane na bwana wake, anampiga matukio na aachane kabisa na Harmonize. Betting amesema kwamba bwana, noma sana kwa kweli, mambo imechangamka sana sasa hivi Insta. Kwa msema dai bwana, huyo ndo king'ang'a sasa, bado anataka tena kugombana na Konde. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kistuli ni ufupi kibonge jamani, Harmonize na ZUCHU nani mfupi? Okay, kwa mtu mwingine bwana, Konde ni moto, wenyewe pia wanajua, achana na hayo maroboti. Mtaa wenyewe mnaujua huo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana anataka kumpindua Poshi, swali ni je, ataweza moto wa tembo? Maana kazoea simba, huku picha linaanza papi zinajengea nyumba. Okay, kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Amesema kwamba bwana King'ang'a anamtaka Harmonize. Kuna wadau wengine wamekuja kunyosha maelezo namna hiyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na ZUCHU kumtupia dongo na kumcheka Harmonize kwamba amekuwa namba 4 kwenye upande wa views kwa YouTube. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.